Ni miaka miwili imepita tokea Miss Tanzania ifanyike, and this time guess what? Itafanyika tena kwa mara nyingine siku ya Jumamosi Septemba 8 mwaka huu 2018, ikiwa na washiriki 20 na ni mshindi mmoja tu ambaye atachaguliwa kulitwaa taji la Miss Tanzania. Ayo TV imempata mwanadada Ruth Justice ambaye ni mmiliki wa J'adore Hair and Beauty na atahusika kuwapendezesha washiriki wote 20 usiku huo, kwani baadhi ya miaka ya nyuma mamisi walikuwa wanatafuta makeup artist wao binafsi, ila leo wameboresha. Msikilize akifunguka.
Inagharimu hela kubwa kidogo, lakini sikuliangalia hilo. Sikuangalia ni kiasi gani inagharimu, kwa sababu nikiwa kama Mtanzania na napenda urembo na niko kwenye tasnia hiyo, kwa sababu swala la nywele na makeup ni urembo. Ningependa kuona kwamba washiriki au mshindi wetu atakayepatikana kesho anafika mbali na atakuwa na muonekano nadhifu kabisa, kwa sababu hii ni brand ya hapa nyumbani na mshiriki wetu anatoka hapa nyumbani anaenda kuiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo nimeconsider hilo zaidi kuliko kufikiria gharama.
Kitu gani ambacho kilikusukuma wewe kama wewe kujiinvolve kwenye masuala ya umisi na si kwingineko?
Kwanza kabisa mimi kama mama nimewaangalia mabinti nikaona wanahitaji msaada wangu, na msaada wangu unatokana na kampuni yangu ambayo ni J'adore Wig Brand, na hizo ndio nywele ambazo naenda kuzivaa kesho. Kwa hiyo hicho ndio kitu kwanza kimenisukuma. Cha pili ni kwamba nimejaribu kuangalia mashindano ya Miss Tanzania 2018 ambayo wamefanyika mikoani. Kuna vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa kwenye swala la makeup na nywele. Kwa hiyo nikaona kwamba kwa sababu tumefikia final na hii tunafanya kwa sababu ya nchi yetu. Kwa hiyo nikaona nijitoe ili kusupport hii tasnia ya urembo hapa Tanzania.
Okay, leo ikiwa ni siku ya wanakuja kufanya fittings, ni kitu gani kingine ambacho leo wataweza kupata baada ya kufanya fittings?
Leo kama siku ya kuja kufanya fitting kwa warembo wote ambao tayari wako hapa, pia sisi kama J'adore, I mean J'adore brand, tumewaandalia zawadi kila mshiriki ambayo ni treatment za nywele, ambayo kila mmoja ataondoka na package yake kama mnavyoiona hapa. Kila mshiriki atapata package yake moja ambayo itamsaidia hata baada ya mashindano aweze kutreat nywele zake na kutake na kuendelea kuwa mrembo.